Somo katika kitabu cha Nabii Mika. Uwachunge watu wa taifa lako kwa fimbo yako, kwa kundi dogo la watu wa urithi wako, wanaokaa peke yao msituni katikati ya Karmeli, walishwe katika Bashani na Gileadi kama vile siku za kale. Kama siku za kutoka kwako katika nchi ya Misri, utuonyeshe mambo ya ajabu. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kuondoa uovu na kusamehe makosa ya wale wa urithi wako waliosalia? Ndiwe Mungu usiyeshika hasira yake daima, kwa maana unapendezwa kuwa mwema. Utatuonea huruma tena, utayakanyaga makosa yetu tena, utazitupa dhambi zetu zote katika kilindi cha bahari. Utamuonyesha Yakobo uaminifu wako na Abrahamu wema wako uliowaapia baba zetu tangu siku za kale. Neno la Bwana.
Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Umsifu Bwana, e roho yangu, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Umsifu Bwana, e roho yangu, wala usisahau fadhili zake zote. Bwana ni mwenye huruma na neema. Yeye anakusamehe dhambi zako zote, anakuponya na magonjwa yako yote. Yeye anaukomboa uhai wako na kaburi, anakuvika taji la fadhili na rehema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Mungu haendelei daima kukaripia, wala hadumishi hasira yake milele. Hajatutendea kadri ya dhambi zetu, wala hajatupatilisha kadri ya makosa yetu. Bwana ni mwenye huruma na neema. Maana kama vile mbingu zinavyoinuka juu ya nchi, ndivyo huruma yake ilivyo kubwa juu ya wote wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana ni mwenye huruma na neema. Shangilio. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watoza ushuru wote na wakosefu walimjia Yesu ili wapate kumsikia, lakini Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, huyu huwapokea wakosefu na anakula nao. Akawaambia mfano huu: mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mdogo akamwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mali Iliyo haki yangu. Basi baba akawagawia mali. Baada ya siku si nyingi, mdogo huyo akakusanya vyote, akaenda mbali ugenini, alikotapanya mali yake kwa kuishi maisha ya uasherati. Alipomaliza vyote, njaa kali iliingia nchi ile, naye pia akaanza kupatwa na shida. Basi akaenda kujiunga na mwenyeji wa huko aliyemtuma shambani kwake kulisha nguruwe. Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, lakini hakuna mtu aliyempa kitu. Akafikiria akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, nami ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mwanao, unifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akarudi kwa baba yake. Baba yake alimuona angali mbali, akamuonea huruma, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Mwana akamwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mwana wako. Lakini baba akawaambia watumishi wake, upesi, leteni joho maridadi, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Tena mleteni ndama mnono, mkamchinje, kisha tule na kufanya sherehe, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Kisha wakaanza kufanya shangwe. Sasa mzaliwa wake wa kwanza alikuwa bado shambani, na aliporudi na kuikaribia nyumba, alisikia vifijo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Naye akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama mnono kwa sababu amempata tena salama. Akakasirika, na alipokataa kuingia nyumbani, baba yake alitoka nje na kumsihi. Akamjibu baba yake, tazama, miaka mingapi nimekutumikia, tena sijavunja amri yako hata mara moja, lakini hujanipa hata mwanambuzi nifanye tafrija pamoja na rafiki zangu. Lakini huyu mwana wako aliyekula mali yako pamoja na makahaba, aliporudi umemchinjia mara ndama mnono. Akamjibu, mwanangu, wewe umekuwa pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini sharti tufanye shangwe na furaha, kwa maana huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka tena, alikuwa amepotea naye ameonekana. Injili ya Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Msifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema. Tunasherehekea wema wa Mungu wakati huu tukiwa na kikao hiki cha mwaka.
AGM, na tumshukuru Mungu kwa yale ambayo yote tumepitia hasa mwaka uliopita, na katika mwaka huu mpya tuendelee kuomba atuangazie zaidi na atuneemeshe na atujalie pia riziki za kutosha, kwa sababu bado tuna majukumu ya kubadilisha uso wa nchi hii. Leo hii pia tuna nafasi nzuri ya kuzindua a strategic plan. Ni mpangilio tu, sababu kama wanavyosema, usipopanga unapanga kuanguka. Sisi tunataka kufaulu katika kila jambo, na ndiposa tuko hapa. Even as we invest, we want to involve God, and we start with prayers. As a matter of fact, the highest form of prayer, which is the Holy Mass, where we encounter God who made us, God who has entrusted us with a lot after having invested in us. He has given us senses, He has given us talent, brains, strength, health, and we pray that He keeps these faculties in good shape ili tuendelee kumtumikia. Siku kama ya leo, ikiwa ni first Saturday of a new month, the month of March, wale ambao ni Wakatoliki damu, huwa tunatoa heshima kwa mama yetu Bikira Maria aliyemzaa Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa maombezi yake tunaomba huyu Mama Maria akishirikiana na Mtakatifu Yosefu, baba mlezi wa Yesu, walifundisha Kristo kuwa responsible, kuwa accountable, na aka-accomplish mission yake vizuri. Kwa maombezi yake tungeomba sisi sote tuwe pia responsible, accountable people of integrity, particularly tunapo deal na rasilimali ambazo Mungu ametuweka kuwa trustees ama wachungaji, na Kristo ametufundisha kuwajibika. Leo hii pia kanisa letu linasherehekea watakatifu wawili waliounganika wakasimama na imani moja kwa ushujaa, hata walikubali kuteseka kwa ajili ya imani yao, na walikuwa na wanawake Perpetua na Felista. Kupitia kwa maombezi ya hawa watakatifu, tuombe pia tuwe na imani thabiti, tuwe na umoja kama wao, tushirikiane tukipigania, tukisimamia rasilimali ambazo zimewekwa kwa mikono yetu, ili tuendelee kuzalisha. Na baada ya maisha haya, imani yetu ituzalishie uweza wa kufaulu, kuhitimu, kuingia mbinguni, ambapo Bwana wetu anatuahidi alienda kutuandalia makao. Kila wakati Mungu huonekana akifanya kazi, akiumba ulimwengu, akiumba wanadamu, mpaka sasa hivi anatumia sisi wanadamu kuboresha huu ulimwengu. Na tuendelee kumwomba kwamba tusikuwe na maafa. Akitubariki, baraka zinakuwa ni baraka. Kama usiku wa kuamkia leo, kuna watu hawajalala vizuri. Ndio hii nimetoka tu kidogo kuona mgonjwa pale chini, na ni mama mzee kwa nyumba yao. Hata ni bahati nilikuwa nimebeba Viatu ambavyo mi hutumia nikienda kukwea milima, maji inatufika kwa magoti, na ni nyumba ya mama mzee. Nasikia wengine walilala barabarani, na kwa sababu Mungu aliahidi kwamba hatatumia maji kuangamiza ulimwengu, tuombe in as much as we need these waters, isikuwe na hasara. So katika mkutano huu wetu wa mwaka, na tumesema pia tutazindua our strategic plan, tuko karibu na Mungu na anatuzungumzia, na leo anazungumza juu ya huruma yake, vile anarejesha watu wake, restoration, na vile tunafaa kufanya maamuzi mazuri, make wise choices for now and for future. Tumesoma somo la kwanza kutoka kwake Nabii Mika. Nikisikia tu Mika hivi huwa nakumbuka Mika 6:8, ingawaje hatujasoma hiyo. Mika 6:8. It is very interesting. Inasema ukitaka kufaulu, kuishi vizuri na Mungu na watu wa Mungu, be a humble person, love tenderly and act in a just way. Hayo mambo matatu yako kwa Mika 6:8. Lakini leo hii Mika hazungumzii hayo. Mika anakumbusha wana wa Israeli, anatukumbusha pia kwamba Mungu wetu ni wa huruma, na yeyote yule ambaye huomba msamaha kwake, Mungu hana haja na dhambi zetu. Dhambi hata si kitu mzuri ya kuzungumzia. Anazizika, anasahau. Anatusamehe, anatusahau. Sisi wanadamu ndio huwa tunasamehe na bado tunakumbuka. Tufanye mazoea, ukishasamehewa ujue umesamehewa yote, na uanze kuishi ukijua kwamba yaliyopita si ndwele, unafaa kuganga yajayo. Sasa kupitia kwa huu nabii Mika, Mungu anatuhakikishia tukishasamehewa dhambi zozote zile, hali zozote zile, tunapata mwamko mpya. We are given a new beginning. Kwa sababu ni mwaka mpya, after kufunga mwaka, tufanye kazi kama watu wapya. The Englishman says, new broom sweeps clean. Katika Injili ya leo tukapewa hii hadithi ambayo sisi sote tunaijua, hata watoto wanaijua, ya Luke 15 ya mwana mpotevu. Ingawaje kuna wale husema hii familia yote ni kama ilikuwa imepotea. Hii familia tunaweza ita pia ina baba mwaminifu anayejali maslahi ya watoto wake, lakini watoto walikuwa na chuki, walikuwa na ubinafsi. Emphasis, sisitizo liko kwa huyu kijana ambaye ni mwana mpotevu. Aliitisha mali zake, urithi wake, na akafanya maamuzi ambayo hayakuwa mazuri. He made poor decisions. I have told you before, people become poor. People become poor for wrong choices. The word poor, given an acronym, means passing over opportunities repeatedly. Ukipita opportunities bila kuzitumia, you grow poor. Ukitaka kutajirika, lazima utumie every opportunity. Unaona kama sasa hapa hili kanisa lina watu wengi, karibu 5,000 people. Lakini unaona hiki kikundi chetu hakina watu wengi. Lakini we who are here, we want to make maximum of opportunities that we get through this self-help group ili tutajirike. And this reminds me, kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuoa kwa boma fulani. Mzee wa boma ile akamwambia, kama unataka binti yangu, nataka kuona kama wewe ni shujaa, na ninafuga wanyama, nina dume wangu nimefungia somewhere, nataka kuona kama you are a courageous man, sababu kama mzee wa boma si lazima uchunge binti yangu. Nitaachilia, nina dume watatu nimefungia, nitakupatia opportunities, niwaachilie one by one. Ukiweza kushika mmoja kwa mkia na uangushe, na ni dume, nitakupatia ruhusa kuoa binti yangu. Sasa amesikia kuna dume wangapi? Watatu. Kwa akili zake akaanza kusema, hata nikianguka mara ya kwanza, nikishindwa mara ya pili, sina ile ya mwisho. That is how people fail. Every opportunity should be maximized well. Dume akatokea wa kwanza, kijana akaogopa, akamwachilia tu, akasema after all kuna wangapi? Wawili, wawili wamebaki. Wa pili na akatolewa, akakaribia kumwangusha, lakini akasema, akajiconvince, lazima liwe liwalo niangushe watatu. Na kweli aliweza kuangusha yule watatu. Shida ni kwamba yule watatu hakuwa na mkia, and he had to hold the bull by the tail. Aka waste opportunities. Sisi hatutaki ku waste opportunities. Huyu mwana mpotevu alifanya poor decisions, poor choices, na aka waste opportunities, aka waste pesa, akikimbizana na warembo. Warembo si wabaya, lakini si wa kukimbizwa, si swala. Akakimbizana na wao, mwisho akajipata hana kitu. Kujipata katika hali hiyo, ni mtu mkubwa na akili zake. Sasa ndio huyo akaanza tena kunyenyekea, akaenda kuomba nafasi ya kulisha na kukula pamoja na nguruwe. Akafanya hiyo kazi kwa tabu mingi, shida mingi. Wazo likamjia, sasa mbona niteseke hapa? Ingawaje nilipewa urithi wangu na babangu, si ana watumishi wengi na bado ana mali mingi. Supposing I go and approach him, nimwambie anikubalie niwe mfanyikazi kwake. Na akaamka, kumbe babake anaakilisha Mungu hapa. Mungu huwa anatamani sana tumrudie, lakini hawezi akatuforce. We sin on our own, but he cannot force us to get back to him. Akampata kwa mlango, wakakutana halfway, wakakumbatiana, akafanya sherehe. Nasikia alitreatiwa kama bwana harusi, kavalishwa viatu, si mfungwa tena, kavalishwa pete. They got back into a relationship with the dad. Akachinjiwa. Huwezi chinjiwa kama hamjapatana. Na alichinjiwa kwa sababu yeye mwenyewe alijileta na akasema, Baba, nimekosa, nimekukosea wewe na nimekosea Mungu. Every time we sin, we sin against our own conscience, we sin against God, and we sin against our fellow human beings. Hata kama unatenda dhambi ukiwa peke yako, every sin that you commit affect all those three parties, yourself, watu wengine na Mungu. Kwa sababu If your conscience is affected, hutaishi kwa amani na wenzako. Kama huishi vizuri na watu, huwezi ishi vizuri na Mungu. This is why we're given golden opportunities day in, day out to get reconciled with God. Hii hadithi ya prodigal son inatufundisha kwa njia moja ama nyingine about resources and responsibility. The son lost everything because he lacked discipline, he lacked planning, he was not accountable. But when he returned home, he discovered a value of belonging to a family. Similar to our own self-help group, we are here as a family. We even have come up with a strategic plan. So important because it will help us avoid wasting opportunities, wasting resources. This strategic plan is meant to help us have a direction, a well-coordinated direction, be more accountable because tuna deal na resources za watu, including people themselves, human resources. And it also gives us a shared vision. For any investor investing under the umbrella of the church, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Kwanza ni trust and integrity. For us to continue growing financially, we must build whatever we are doing on honesty. Let us be honest, be it for those who work in the office, be it for those who are in CMC, the officials, be it those who are giving guarantorship to others, be we who are investing with small or big monies. Let us trust each other. Let us be people of integrity. Let us remain people who embrace the idea of planning and discipline. Discipline and planning is key for any investment to grow. So this organization helps us to have a structure and clear goals. Na huwezi fanya haya yote peke yako. We need each other. Namba tatu ni mambo na mutual responsibility. Members have to learn to support each other through guarantorship and accountability. So tumezungumzia hayo mambo matatu: trust and integrity, planning and discipline, and mutual responsibility. When you're guaranteeing each other, it is not just a financial act. It is an act of community trust. And this community trust must be done with wisdom, transparency, na commitment. So that tukifaulu, si mtu mmoja anafaulu, tunafaulu sote. Na kanisa imejikakamua kupitia Caritas Nairobi kuhakikisha kwamba at this level we have the lowest interest to pay. Ukienda kwa bank utapata kwamba interest ziko juu sana, lakini hizi zinawekwa chini ili wakulima wadogo, Wakristo wadogo waweze kuinuana ama kupigana jek. Hata gari ikiwa kubwa vipi ama nzuri vipi, haiwezi ikajiinua, si lazima inuliwe na jack.
So when you're guaranteeing somebody, unampiga nini? Jack. Tupigane jack sote na tutafaulu sote. Tuna mfano wa hawa watakatifu kina Perpetua, Felista, walipigana jack mpaka wakawa watakatifu. Our prayer remains that our strategic plan brings more visions, makes us more visionaries, makes our investments keep growing, and that our unity will bring lasting prosperity for every individual here, for every family represented here, even for the community. Tukiajibika vizuri, hata serikali inaweza soma kwetu, because we also invest with the government. Na mara kwa mara tunasikia pesa za serikali zinatumika vibaya. Zetu tutumie vizuri, tusikue kama huyu mwana mpotevu. And may everything we do always reflect the mercy and wisdom of God. The Lord be with you. Tuendelee na sadaka. Blessed be Lord God of our creation, the goodness of his bread to offer, which has given human hands have made, to become their blood of life. Blessed be God forever. The mystery of his knowing, may we come to share in the divinity of Christ, who humbled himself to share in our humanity. Blessed be Lord God of our creation, the goodness of his wine to offer, to the wine's work of man's hands, to become our spiritual drink. Blessed be God forever. Toa sehemu ya kumi, njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe sadaka. Asante yako rudishe, njoni tutoe sadaka.
Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu, tunakuomba huruma yako iwatayarishe kwa makini watumishi wako kuadhimisha mafumbo ya Pasaka na iwaongoze katika mwenendo wenye uchaji. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Filipo, askofu msaidizi Daudi Kamau, waklelo wote na jamaa hii iliyo hapa mbele yako na mahitaji yetu yote ya roho na ya mwili. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Mungu alitupenda sisi akamtuma mwana wake awe malipizi ya dhambi zetu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie ili tukiisha kuipokea amana ya wokovu wa milele tuishi kwa namna inayoendana nayo hata tuweze kufikia huo wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Announcement.
Mahujaji wa matumaini
Pamoja katika sala.
pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Asante sana Father kwa kutuongoza kwa hii misa ya wakati tunaenda AGM ya Divine Mercy Self Help Group. Nawashukuru Wakristo wale wamekuja hapa mapema. Hamjambo wanachama?
Hatujambo.
Hamjambo Wakristo?
Hatujambo.
Leo ni siku yetu ya AGM ya Divine Mercy Catholic Church Self Help Group, na tumekuwa tukitangaza kwa muda wa wiki 3 kuwa tutakuwa na AGM tarehe 7. So leo ndio siku ya AGM kuangalia yale maneno tumefanya mwaka uliopita wa 2025, na kwa hii AGM tutazindua strategic plan yetu. Ilikuwa imeisha, tukaambiwa tuende tufanye review. Kwa hivyo tulimaliza kufanya revision ya hiyo strategic plan, tutaizindua leo baada ya AGM. Kwa hivyo mnakaribishwa na nawashukuru nyote. Weather haijakuwa very calm. Kwa hivyo nashukuru wale watu wamekuja asubuhi na tuanze mpango mapema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele na milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ningependa kumshukuru Father wetu Father James kwa kutuelekeza kwa misa ya leo, na pia bado Wakristo na wanachama, ningependa kusema ni asante sana kwa kujitokeza kwa wengi. Baada ya hapa tunaomba tuende kwa hall, hapo ndio tutaelekeza sehemu yetu ya pili ya mkutano wetu wa leo. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele na milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Wimbo wa kutoka. Ni jina tukufu